Mitego umerudi tena kwenye zile ngoma, lakini safari hii nimekuwa tofauti sana. Wazo lilikuwaje?
Wazo limekuja baada ya kuzungumzia unajua kuna engo nilikuwa nazizungumza sana, ikaonekana hizo engo nimebase sana kwenye hizo engo. Nikasema okay, lakini hawa watu ambao nawasemea kila siku pia wana shida zao, wana matatizo yao. Kuna wakati huwa mimi huwa siwaelewi wanahitaji nini, nielewa, ambao ni Watanzania wenzangu. Kwa sababu kuna wakati yani sielewi wanataka nini, kwa sababu nachoamini ni kwamba Tanzania kama Mungu anatupenda sana, huwa anatusikiliza, umeelewa? Kuna wakati tunasema tunataka kiongozi wa design fulani, lakini sometimes tunaweza tukampata kwa sababu ni nchi ya vyama vingi. Kuna wakati tunachagua viongozi tap tap, ukashinda, haijalishi ameshindaje, akishakuwa kiongozi tayari ni kiongozi. Baada ya muda tunaanza kumkataa, fire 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 fire, oh, tunataka wa design fulani. Akija design fulani, baada ya muda fulani zinaanza kelele. Nikasema huwa tunataka nini? Au kuna mtu katuloga? Umeelewa? Idea ilikuja hivyo, ni kwamba huwa tunataka nini? Kuna kipindi tulipata kiongozi ambaye tunataka kiongozi ambaye ni kauzu, Yani hana masiala ili watu wanyoke. Kweli tukampata, lakini watu wakaanza kusema dikteta. Kiasi gani sometimes Mungu anatusikiliza, akamchukua, tukapata mama. Watu wanasema mama ndio kimbilio la wengi, hata kwenye familia. Mama bwana, baba anaweza kawa mkali sana, kuna wakati mpaka mkamwogopa, lakini mama mtamkimbilia tu, mtamlilia, na mama always anakuaga ni msikivu. Mama anapenda kufurahisha watoto wake, lakini tayari yameanza ya kwanza. Sasa kuna mtu ameturoga au hatujui nini tunataka. Hicho ndio kitu ambacho idea ilitokea hapo kwamba tunahitaji nini hivi, Watanzania wanataka nini? Umeelewa? Kuna wakati ukishauri ukisema basi sikiliza, tubadilisheni kabisa mfumo wa viongozi, watu wanasema oh, hapana bwana, inaweza katokea vita. Oh bwana, wale wanaweza wakatuuza. Mnataka nini? Kuna mtu ameturoga? Yeah.
Mambo hayaeleweki.
Mambo yaeleweki.
By the way, tunamwona Mama Samia yuko sasa hivi madarakani na pia umemzungumzia kwenye ngoma hii. Ukionyesha sasa mlitaka mama, mlitaka hivi na hivi, mmempata. Sasa bado mnaanza kupiga kelele. Rais Samia anamfuatilia, ni kiongozi wa namna gani kwako?
Mimi kwangu ni najua tuna rais mwanamke ambaye anapambana, ana play part yake as a president. Mimi kwangu bado namtizama. This time siwezi nikaongea chochote. Bado mimi naendelea kumpa time. Kuna siku nitakuja kuzungumza kwa sababu kwa ajili ya rais aliyopo madarakani. But mimi niko hivi. Sometimes huwa nashiriki campaign za kusupport. Tukishapata kiongozi huwa mimi na appreciate, kwa sababu ndio demokrasia. Tumeshindana, fulani ameshindwa, ameshinda, fulani ameshindwa, twendeni. Akibolonga tutamwambia umebolonga. Na kiongozi mzuri anakubali kuambiwa ukweli, kwa sababu tukimwambia pale kuna shimo alafu unahisi kama ulioni, kama hujaliona tunakukumbusha pale kuna shimo. Kiongozi mzuri atasikia, ataenda kuziba lile shimo. Umeelewa? Muda ukifika wa kutafuta mwingine, kama hakusikiliza yale tulikuwa tunamwambia, tutamtupa. Mimi hapo ndio ambapo nakuaga siwezi kuunga mkono kitu ambacho kwangu hakikuwa sahihi. Nakuaga na opinion zangu, nakuaga napenda kuwa mkweli, napenda kuwa real ili tujenge Tanzania nzuri, tujenge Tanzania bora, tuwe na viongozi bora ambao wanajua kwa nini wao wako madarakani. Umeelewa? Hiki ndio ambacho mara nyingi sana na wish tuje kuwa nacho, na ndio maana huwa sichoki kuambia viongozi wetu hapa hapako sawa. Watu wanataka kusikia kitu.
Fulani. Watu wanataka kuona umefanya kitu fulani. Hiki ulichokifanya, hiki ulichokiamua kama kiongozi kinawaumiza wale, kinatuumiza sisi. Sisi unajua, tupo huku mtaani, tunaona lifestyle inaendaje, tunaona watu wanaishije, tunajua shida za watu. Kwa sometimes mtu kama mimi ninapoimba usichukulie negative kila kitu. Kuna vitu vingine tunafanya au kuna vitu vingine naimba kwa ajili ya kuisaidia serikali yangu, kwa ajili ya kusaidia viongozi wangu, umeelewa, ili wajue huku kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu mtarudi kipindi cha kampeni. Muda unaenda, Watanzania wa miaka ile sio wa miaka hii. Mtazoea kwamba tutarudi, tutadanganya kama kawaida, Watanzania wako hivyo. Kuna kipindi mambo yatabadilika, watu hawataamini, na tunajua watu wanapenda madaraka. Nchi yetu ina amani sana, tuendelee kuilinda hii amani.
Shukrani sana Nay wa Mitego.